Kweli wewe unajua kujifariji. Nadhani mwanzo hukunielewa. Wacha nirudie kwa faida ya mawazo yako. Katika dunia hii nipo tayari kupoteza kila kitu, lakini sio kumpoteza Goodluck. Hivyo basi, huo upumbafu wako sipo tayari kuendelea kuusikiliza katika masikio yangu, iwe mwanzo na mwisho. Nadhani umenielewa.
Hivi unachokizungumza ni kinatoka katika akili yako ama nisije nikawa naongea kumbe naongea na mtu mwingine kabisa kupitia kivuli chako?
Yaani ninaizungumza ni mimi mwenyewe, haya ninayozungumza yanatoka katika mwili wangu, unamaanisha katika kifua changu, katika akili yangu, bila kushinikizwa na mtu yoyote, bila kushauriwa na mtu yoyote. Yaani namaanisha kwamba ninachokizungumza ninamaanisha ni mimi mwenyewe nimeamua kukwambia.
Hapana. Sio kweli, nakataa. Sio kweli kabisa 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 kabisa, nakataa. Yaani wewe haiwezekani mwanaume anakudharau kiasi cha kwamba anakuletea mwanamke nyumbani kwako kwanza. Anamleta mwanamke chumbani kwako kwenye kitanda unacholalia wewe. Eh? Alafu bado tena umeendelea kung'ang'ania hapo hapo. Ah, hapana. Mimi nakataa, sio kweli. Yaani nakataa leo mpaka kesho.
Ni kweli, lakini mimi naona sawa tu. Ipo siku atakuja kujua mimi ni wa muhimu kiasi gani kwake.
Haya. Wewe endelea, utakuja kupata maradhi pasipokuwa na sababu ya msingi.
Mimi nadhani mnanionea tu bure na kunipa madhambi ambayo sio nihusu. Huyo mume wenu kaja kwangu mwenyewe, wala hata sikumuita. Sikumfunga kamba wala sikumuitia polisi. Mwenyewe na miguu yake katoka kwako kaja kwangu.
Sasa kama alikuja mwenyewe, kwa nini usingemuacha? Alafu tungeona angefanya nini? Kibaya zaidi unajua kabisa yeye ni mume wa rafiki yako alafu unatembea naye.
Ha, kwa kweli mimi huruma hiyo sina. Rafiki yangu, at least hata angekuwa ndugu yangu kidogo hata ningemuonea huruma. Rafiki yangu, kuna urafiki mbele ya mapenzi. Mtu kaja mwenyewe, sikumuita, sikumuomba aje kwangu. Mwenyewe kaja. Na pia yeye mwenyewe anajua kama yeye ni mume wa mtu. Kilichomfanya atoke kwake akaja kwangu. Kitu gani? Kuna vitu kakosa ndio maana akaja kwangu.
Wewe sio mtu wa kunifanyia hivyo. Unajua vizuri sana maisha yangu. Na pia unajua vizuri mahusiano yangu. Ni kweli sina mahusiano mazuri na mume wangu, lakini nilitegemea wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kunionea huruma mimi. Lakini umetumia matatizo hayo kama opportunity ya kumchukua mume wangu. Yaani unamchukua shemeji yako bila hata aibu.
Leo umeshindwa kuthamini chozi la mwanamke mwenzako, basi tambua na wewe hata chozi lako halitakuja kuthaminiwa na mtu.
Kwenda mwana kwenda.
Mbwa wewe. Wewe ni tuondoke rafiki yangu.
Usinichanganye mie. Huyo mume wako sikaja mwenyewe hapa, nilimuita. Tena nilivyo kidomodomo wewe na talaka inakuhusu wewe. Mume.
Winnie! Njoo. Unakula nini?
Mimi nataka chipsi, mayai, kuku na juisi ya matunda.
Kiukweli kwako sipindui. Sipindui sana kabisa ni kwako. Na imani umemsikiliza wifi yako. Mletea anachohitaji. Chukua. Chenji itakayobaki niletee mpira, sawa eh?
Shika. Sisi tuko ndani.
Ha? Hivi ni wewe au unaota?
Huoti wala hupo ndotoni. Ni mimi Melinda.
Melinda, ni wewe?
Na mimi.
Ah! Hebu naomba kwanza tutafute sehemu tukae tuweze kuzungumza vizuri, maana yaani kama siamini hivi. Usiniambie mtoto ni wa Salimu.
Ndiyo, ni Wasalimu.
Kwa taarifa tulizozipokea wote, tulijua kabisa kwa sasa wewe ni marehemu na haupo kabisa katika sayari hii.
Baada ya kupata kipigo kizito kutoka kwa Salimu, ilinipelekea kupoteza fahamu. Na madokta walitoa taarifa ya kifo changu baada ya kunifanyia vipimo. Hivyo familia yangu ikabidi iandae taratibu za mazishi. Lakini huwezi amini, siku moja kabla ya taratibu za mazishi kufanyika, nilipata fahamu. Kiukweli hakuna aliyeweza kuamini, kuanzia familia yangu, madokta na hata watu waliopata taarifa hizo hawakuweza kuamini na kusahau kwa mwenye jukumu la kutoa ni aliyetoa pekee. Baada ya kupata fahamu, madokta walishauri nipate muda mrefu wa kupumzika ili niweze kutuliza akili yangu. Hivyo familia yangu ikabidi ifanye maamuzi ya kunipeleka mkoani. Baada ya kufika mkoani na kukaa kwa miezi kadhaa, bado moyo wangu uliendelea kuishi ndani ya kifua cha Salimu, huku nikiamini kuwa Salimu ndiye mwanaume pekee wa maisha yangu. Nijitahidi sana kumsahau, lakini nilishindwa. Hivyo nikabidi nifanye safari ya kuelekea mpaka kwenye kituo alichokuwepo. Nikamtolea dhamana, akatoka. Ndipo tukaanza upya mahusiano yetu na maisha yetu mapya.
Pole sana. Sasa ilikuwaje ukarudiana na Salimu?
Changamoto na misukosuko ni moja ya maisha yetu, hivyo huwezi kuviepuka zaidi ya kuvizoea.
Usijali sana, wewe nenda kalale. Mimi nitalala hapa hapa pananitosha.
Hapana Wini, hivi unadhani watu wakija wakitukuta au wakikukuta wewe umelala hapo nje, si tutaonekana si wapangaji wazima humu tuna roho mbaya, tunakuacha wewe mpangaji mwenzetu unalala nje kweli? Inuka twende ndani tukalale, mimi ndani nalala peke yangu.
Kuwa na amani Salma. Wewe nenda kalale. Mimi nitalala hapa hapa. Asante kwa kunijali.
Sasa utalala hapa nje mpaka lini? Eti Wini.
Hupaswi kunionea huruma. Unapaswa kunitukana.
Kunidharau na kuninyoshea vidole kwa upumbavu ninaoukumbatia. Nenda kalale. Kalale Salma.
Samahani. Chakula kimeisha ndani. Kwa naomba unipe pesa.
Bila hata kuniuliza nimeamkaje. Unaniomba hela ya chakula. Ndivyo ulivyofunzwa kwenu? Na kuuliza wewe, ndivyo ulivyofunzwa kwenu? Kwanza unaniomba hela ya chakula kama nani?
Bebe, unajua huyu naye anaonekana kama ana ukosefu hivi kama akili hivi. Unaweza ukampiga alafu ukapata matatizo mengine. Usije ukapata kesi bure. Mimi nachoona bora tu hata tuondoke.
Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuniomba hela ya chakula. Sina wake wawili, nina mke mmoja.
Usikubali maisha kukoseshe vitu vyako vya msingi. Usikubali matatizo yakupotezee mtu umpendaye kwa dhati. Usikubali matatizo yakunyime vitu vipendavyo. Matatizo, changamoto na misukosuko ni moja ya maisha yetu, hivyo huwezi kuviepuka zaidi ya kuvizoea.
Kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani?
Umefikia wapi kuhusu swala la dada yako?
Nimeamua kuachana nalo na kuamua kumwacha afanye kama anavyotaka yeye.
Kwa hiyo umeridhia dada yako aendelee kuchezewa na Goodluck?
Ya, wacha iwe hivyo. Unajua, binafsi na uwezo wa kuzungumza naye na akanielewa, lakini sina uwezo wa kumlazimisha kile anachotaka mimi au kile ninachokielewa mimi naye aweze kukielewa. Binafsi tu niseme kwamba nimejiandaa kupokea kila jambo litakalokuja mbele yangu kutoka kwa dada yangu. Kwa hiyo swali ni lako.
Halo. Unaumwa? Okay, sawa. Ngoja nipite kwa wakala maana hapa sina hela. Napita kwa wakala mara moja afu nakupitia huko. Sawa. Haya, nakuja sasa hivi. Haya.
Samahani mume wangu. Nimesikia umepokea taarifa za mgonjwa. Nani anaumwa?